Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuchome kuku ambaye ni mtamu sana na ana ladha nzuri. Na kuku huyu wengi wanawaita broiler kama sijakosea. Na ana kilo kuanzia 4.5 na kuendelea. Kwa hiyo ni kuku ambaye ni mkubwa sana. Utakatakata kama hivyo ninavyofanya hapo katika video, lakini hakikisha haumuharibu. Kisha pembeni kwenye chombo cha tofauti utaweka tangawizi, utaweka kitunguu thomu, utaongeza turmeric, paprika, kila kiungo weka kiasi kiasi. Utaweka curry powder na bila kusahau mafuta ya kupikia kiasi kidogo tu. Baada ya hapo utakwenda kuongeza ndimu au limao, utaweka chumvi kiasi, kisha utakwenda kuongeza chicken cube. Baada ya hapo utakwenda kuchanganya mchanganyiko wako vizuri wa viungo upate kitu kama hicho hapo. Kisha utakwenda kupakaza kuku wako. Mpendwa, hakikisha umempakaza kuku viungo vizuri, na ukiweza kufika kwenye ngozi kwa chini basi fanya hivyo. Ukikamilisha kama hivyo, unaweza kumweka kwenye friji akakaa overnight au masaa 2 hadi 3 anakuwa kashakamilika. Na kwenye moto leo nimetumia makaa, na hakikisha moto wako sio hafifu wala sio mkali, uwe wa wastani. Utaweka kuku kama hivyo. Baada ya hapo utafunika. Na mpendwa, nikuibie siri tu, ukiwa unachoma nyama au kuku chochote cha kuchoma, usiwe unaliacha jiko. Yaani kaa kwa pembeni mpaka utakapokamilisha kuchoma, kwani inabidi uwe unageuza mara kwa mara kama naofanya hapo katika huyu kuku, apige rangi nzuri na apendeze, awe mzuri. Na ukiwa unageuza unaweza ukaendelea kuweka mafuta. Na mpendwa, nikuibie tu siri, huyu kuku nilimchoma mara ya kwanza ili nije niwapostie, ila nikapoteza video nusu, nafikiri mtoto alifuta. Kwa hiyo nikaja tena siku nyingine nilipomchoma nikaona nimalizie kuwarekodia. Basi utaendelea kugeuza kuku wako kama hivyo, na viungo vile ulivyobakisha usimwage, utaendelea kuvipakaza. Na ukiwa unavipakaza hivi viungo, chunga sana usije ukazima moto wako. Kwa hiyo mimi hapo nilifanya tu kwa kumwaga, lakini unatakiwa uwe unapakaza. Hakikisha viungo vimeenea kila mahali vizuri. Kuku atakapoiva ni kama asilimia 90 hadi 95 atakuwa kama hivyo, na ukimkata ndani utaona ameiva. Na pembeni nilikuwa nina kitunguu maji, nina ndimu na pia pilipili. Na sikupenda kumfunga akiwa mzima mzima, hivyo nilikwenda kumkata vipande 4 na kufunga katika mafungu mawili kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo utatanguliza foil chini, parchment paper, kisha utaanza kuweka vipande vyako vya kuku. Sasa mimi portion moja niliweka pilipili na portion nyingine sikuweka pilipili kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo utaweka pilipili kama hivyo, kama ni mtumiaji wa pilipili, utaweka ndimu, utaweka na kitunguu maji, na bila kusahau mafuta kiduchu kama unaona amekuwa mkavu sana. Kikubwa hakikisha umemfunika vizuri, hapitishi hewa. Yaani unatakiwa umfunge vizuri, na hii process ni kwa ajili ya kwenda kumlainisha alainike zaidi na awe na ladha nzuri. Kwa hiyo portion ya pili nilifunga kama hivyo. Hii hapa niliweka tu ndimu, kitunguu maji cha kutosha na bila kusahau mafuta kidogo. Nayo pia nilifunga kama nilivyofunga hapo awali. Utakapokamilisha, hakikisha makaa yako yanawaka wastani na yasiwe makali sana. Maana tunaenda kufunika hili jiko na tunaacha, yani unakuwa kama unatelekeza. Hapa kama una shughuli nyingine nenda kafanye, maana zina uwezo wa kukaa hata lisali moja au masaa mawili. Na baada ya muda kuku alikuwa wameiva kama unavyoona hapo, alikuwa ni mlaini na mzuri. Yule wa pilipili nimemfungulia Insta. Na kwa upande wa familia yangu tulikula na mlenda, ugali, bila kusahau kachumbari. Kilikuwa ni chakula kizuri, kuku ana ladha mwanzo mwisho. Mpendwa, kama umependa hii recipe usisahau au usiache kujaribu, lakini pia usiache kulike, kushare, kucomment kama una swali na pia kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.